Bwana, nina story hapa kutoka kwa Paula. Of course kuna picha alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ikawa tata kweli kweli, na kwa kuwa tu huwa anafunga comment basi hiyo imemuokoa sana, lakini picha ina like takriban 58,000. Picha moja matata kweli kweli, picha ambayo imestua watu na kusema inakuwaje huyu siye Paula tuliyemzoea kupiga picha hizi. Sasa kwa sababu amefunga comment, tukasema ngoja tusogee kwa watu wake wa karibu, na tukakutana na Juma Lokole, anko wake mwenyewe anavyojiita hivyo. Amemposti hiyo hiyo picha, kaichukua kaweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika anko wangu mimi, akaweka na makopa ya upendo pale. Sasa kama kawaida Juma Lokole yeye afungi comment, tukasema ngoja tu sogee na waja wa huku huku tuone walimwengu wanasemaje kuhusiana na hiyo picha ya Paula ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Juma Lokole naye kaichukua kaiposti kwenye Instagram yake, na wana wameshuka kinoma noma. Naanza na huyu anasema hivi: mtuambie wenzenu, huenda tumechelewa kufahamu hii kupiga picha za uchi ni fasheni tu au kuna kulipwa? Yaani huyu binti ukimwangalia chini chini, anamuiga Faima. Yaani anataka kuwekwa kwenye ushindani wa chini chini na Faima. Kakaa uchi na yeye akae uchi, basi limradi tu kumuuzi ala. Huyu binti ni mzuri mashallah, hahitaji hata kutumia nguvu kuonesha uzuri wake. Hawa wengi wanaokaa uchi ni wanalazimisha kuonesha uzuri. Mwenyezi Mungu atusamee. Naogopa sana matendo machafu yamezidi. Vipi ghadhabu yake? Hatujifunzi kwa wenzetu. Watu wamefunikwa na mavifusi, si watoto wachanga wala wazee wala vijana. Maelfu ya watu wamekufa. Ni Mungu anaonesha utukufu wake. Yupo, yupo, yupo. Dunia istuhadae ndugu zangu. Kuna muda natamani ningekuwa na uwezo wa kulinganisha wanadamu. Wanadamu wenzangu, tuacheni kumfurahisha shetani. Shetani, shetani anatudanganya. Kashajaribia yeye na sisi tunarubuniwa na si ambaye ala katupendelea kuliko viumbe vyote. Msiba huu jamani, ameandika huyo shabiki, inaonekana kwa uchungu kweli kweli. Huyu hapa anasema she is beautiful, she is young, but such pic is no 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 no. Her father is one of the respective legend. She should at least accord his father some respect. It's nice pic but not for public cause of his daddy is also on social media. Ameandika huyo mdau. Hajapenda, anasema ni mzuri sana, lakini kwa heshima baba yake ambaye ni mkongwe kwenye hii tasnia hasa ya muziki, anamkosea heshima. Picha inaweza ikawa ni nzuri, lakini si kwa kuiweka kwenye public. Umeona, kwa sababu baba yake pia yuko kwenye mitandao ya kijamii, akiona inakuwaje. Huyu anasema huyu anko wako akifika miaka 35 atakuwa amechoka sana. Mdau mwingine akasema sema pau kiboko yao. Haya bwana. Mwingine anasema ndio mtu aliolewa jana hizo. Jamani, usiwafanye watu malimbukeni mkajidhalilisha, sio poa kabisa. Ningesema sasa huyo babake akiona hii picha si ni balaa jamani. Ningesema kavuka mipaka anko wako. Ningesema mke wa mtu huyo, haya mambo haya hatari. Ningesema Majani ana kazi aisee. So watu wengi hawajapenda wakisema kwamba hii picha sio nzuri, kwa sababu hata baba yake na Paula ambaye ni producer mkongwe kabisa wa muziki Tanzania mwenye heshima yake na historia yake kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava anamkosea baba yake, na ndio maana wengi wameenda huko mbali kabisa na kusema sio poa hata kidogo, ni kumkosea heshima baba yake, na ni jambo ambalo halipaswi kufumbiwa macho, kwa sababu mtoto anachokifanya akipendezi kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tafadhali usisite kuweka hapo, lakini pia subscribe ili upate stories zetu nyingi zaidi. Msasa sasa zaidi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.